Hebu kwanza simama hivi kidogo, maana dada ametoka hapa ameongea, amemaliza. Nimeona wanaompigia makofi wanafanya tu hivi. Mtakuwa mumpigie makofi. Hebu pigeni kwanza makofi. Mimi nimechelewa kufika, lakini nimejifunza kitu kutoka kwake. Nikaona kabisa nyinyi yani mna fursa kubwa ambazo mnatakiwa kumshukuru Mungu. Hata anavyoongea mnafurahi, mnashangilia, mnajua mmepata fursa. Mtaani kuchungu. Sema mtaani kuchungu. Mtaani kugumu. Kwa hiyo chochote kile unachoambiwa kinachohusiana na wewe na maendeleo yako, unatakiwa kumshukuru Mungu na kufurahi kwa sababu tayari fursa imekuja mikononi mwako. Mmekaa kaa kidogo, nimeuliza hapa mmeanza saa ngapi? Saa 2. Kwa hiyo unaweza ukajinyosha nyosha kidogo. Tukianza hapa unakuwa uko active. Mimi napenda darasa lililochangamka. Sawa eh? Hapa tunakumbushana, sawa eh? Haya, kaeni chini. Mimi naitwa Madam Violet. Naitwa Madam Violet. Mimi naitwa Madam Violet. Mimi ni mwalimu. Mwalimu by profession, nafundisha kabisa. Lakini nikiangalia sura zenu hapa sijamuona bado mwanafunzi wangu. Mimi nafundisha Benjamin Sekondari. Mshawahi kusikia Benjamin Sekondari? Mshawahi kusikia eh? Mimi nafundisha Benjamin Sekondari, lakini pia pale Benjamin Sekondari nalea pia mabinti ambao wako Camfed. Kwa hiyo nyinyi ni sehemu ya familia. Nyinyi pia ni sehemu ya familia yangu. Lakini pia mimi ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika linaitwa Women Power for Development. Shirika ambalo linafanya kazi na wanawake pamoja na mabinti. Na kazi kubwa ambayo sisi tunaifanya pamoja na wanawake na mabinti ni kama hii, kuhakikisha tunawapa elimu mbalimbali kuhusiana na kujitambua, sawa eh? Tunawapa elimu mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali. Anafanya ujasiriamali, anafanya ujasiriamali wa namna gani, umsaidie wapi, aweze kufika wapi. Tunamsaidia binti kuweza kujua yeye ni nani, kwa nini amezaliwa na anatakiwa kufanya nini ili kuja kuwa binti mzuri. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yangu na nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi hapa ili tubadilishane mawili matatu. Na leo nimekuja kuzungumzia kuhusu mada ya kujitambua. Sawa eh? Kujitambua. Nani anaweza kutuambia kujitambua ni nini? Yaani wewe unaielewaje? Yaani wewe kama wewe ukiambiwa mwambie mtu maana ya kujitambua, wewe unaelewaje? Moja tuambie, na wataka tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Wewe ukiambiwa
Kujitambua ile hali ya kujua nini unataka ufanye na kwa wakati gani na kwa kitu gani, ile kama kujiwekea malengo yako mwenyewe kama wewe na bila kuruhusu mtu mwingine.
Safi kabisa, mpigieni makofi. Ameielezea vizuri sana. Kanasema kujitambua maana yake ni kwamba wewe unatakiwa kufahamu wewe nani, kwa nini umezaliwa, kwa nini uko duniani, uko hapa shuleni, na kwa nini pia hata upo hapa chuo, umekuja kufanya nini hapa chuo? Mpaka kufika hapa chuo mimi naamini mnajitambua, si ndio eh? Kwa sababu mmeweza kusoma, mmeweza kufanya vizuri, mpaka mkachaguliwa mkafika chuoni. Tunasema kujitambua ni uwezo wa kuelewa wewe ni nani, kwa nini upo duniani, sambamba na kujua vipaji vyako au uwezo wako, unachokipendelea, maadili yako pamoja na udhaifu wako. Vyote. Yaani wewe ujijue katika uzuri wako, ujijue katika mapungufu yako, ujue maadili yako, yani wewe ni nani. Na wengi huwa hatupendi kujijua kwenye madhaifu. Lakini ukijijua kwenye madhaifu, maana yake wewe unaelekea kwenye ushindi. Yaani mtu yoyote anayejitambua kwenye madhaifu yake, huyo ndo anayeelekea kwenye ushindi. Kwa nini anaelekea kwenye ushindi? Ni kwa sababu anafahamu mimi kuwa mvivu ni udhaifu, mimi kuwa muongo ni udhaifu, mimi kuwa mchoyo ni udhaifu, mimi kuwa mzembe ni udhaifu. Kwa maana ya kwamba sasa natakiwa nipambane kuondokana na haya madhaifu nilionayo ili niweze kuwa binti bora ambaye ninafanya nini? Ninajielewa. Tuko pamoja eh? Yes. Kwa hiyo Maana yenyewe imejitosheleza kabisa. Lazima ufahamu wewe nani na kwa nini upo hapa duniani. Mimi naamini kila mtu yuko hapa duniani kwa sababu kila mtu ana matamanio, si ndio eh? Au wengine hakuna matamanio mlionayo? Wewe unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa kitu gani? Anasema yeye anatamani kuwa injinia. Ehe, mwingine mfanyabiashara mkubwa. Yote hayo ni matamanio. Kwa hiyo ili uweze kufikia matamanio hayo, kama hujitambui, nafasi inakuwa ni ndogo sana. Lakini kama unajitambua, nafasi ya kufikia hayo matarajio yote uliyoyataka inakuwa kubwa. Sawa eh? Kwa nini mabinti wanahitaji kujitambua? Ni kwa nini sisi tunahitaji kujitambua? Kwa nini? Cha kwanza tunasema kuepuka shinikizo la rika. Nyinyi hapa mlipo hapa, karibu wote mnafanana, si ndio eh? Wote mnafanana. Kwa hiyo mkiwa mnafanana, maana yake kuna namna mnaweza kutengeneza urafiki ambao mnasikilizana. Hakuna mtu unayemsikiliza kama rafiki yako, si ndio eh? Unampenda shosti yako eh? Ehe, unampenda rafiki yako kwa sababu mnalingana, kuna vitu mnafanya kwa pamoja. Kwa hiyo mnapokuwa pamoja, maana yake kila mmoja anakuja na dhana yake. Kila mmoja ametoka nyumbani akiwa na malezi ya kwake. Sawa eh? Kwa hiyo mnapofika hapa, kama hujitambue, rafiki yako akikwambia bwana we, ukifika chuo, tena kwa hapa chuo mlipo, hapa ndio kabisa mtakuwa kutulia na kujitambua kweli kweli na kuangalia nani ni rafiki yako na kwa nini amekuwa rafiki yako. Tunaelewana eh? Mwenzio akikwambia kwamba ukifika chuo bwana, chuo maisha ni disco. Si mko huru saizi amvaa uniform eh? Saizi amvaa uniform. Chuo maisha ni disco. Chuo maisha ni kuvaa vile ambavyo leo mko tofauti. Nikija mwaka kesho hapa kuna watu hata hijabu sitaziona. Kwa sababu rafiki yako amekwambia uache, si ndio? Acha bwana, unavaaje? Yaani unabadilika kabisa. Unaendana na upepo wa marafiki zako. Kwa hiyo kikubwa na cha msingi ni kuangalia sana nani unayeambatana naye na unaambatana naye kwa sababu gani? Kwa nini yeye ni rafiki yako? Kwa nini umemchagua kuwa rafiki yako? Kwa sababu marafiki kwenye maisha wana kazi hizi. Marafiki kwenye maisha wana kazi ngapi? Mbona mnaongea kinyonge? Marafiki kwenye maisha wana kazi ngapi? Ya kwanza ni kukusogeza mbele, kukusaidia kwenda na kukufanya ufanikiwe. Lakini ya pili ni kukuangusha. Basi ni mbili tu. Kwa hiyo wewe unachagua rafiki yupi, wa namna gani, na akusaidie kwenye lipi. Sawa eh? Lakini pia kuepuka mahusiano yasiyo sahihi. Kuepuka mahusiano yasiyo sahihi. Ya urafiki nimeshaizungumza, lakini mahusiano yale mengine. Kuna mtu amefurahi, yani amecheka nilipotaja hivyo. Wewe furahi tu, wala usiwe na hofu. Oh, wanachati. Wanachati. Ah. Kwa hiyo ndio maana amefurahi. Wasongesha imeshaliwa. Oh, wasongesha pole. Bado. Jamani, mmeangalia simu zenu? Miamala imesoma? Haijasoma, basi tuendelee, itasoma, muwe na amani. Madam walivyosema tu hivyo maana yake. Oh. Asante sana. Umeona?
Kwa wale ambao mpaka sasa hivi hawajafika waambieni wafike. Wakiendelea kuchelewa hatutawalipa hizo hela. Watawaponza wote.
Tutaziedit baadaye, tutaziunganisha manake sawa. Haya. Nimeshasema mahusiano ya marafiki, tumeshazungumza sisi marafiki, si ndio eh? Tunajua namna nzuri ya kuishi na marafiki zetu.
Lakini sasa nakuja mahusiano kwa upande mwingine. Mmefurahi kwa sababu kuna wengine tayari mmeshaingia kwenye mahusiano mapema asubuhi, jua halijazama. Uongo uongo? Ongea hapa tunaongea uongo. Na wengine mmejihalalisha, yani mmehalalisha kwamba tukifika chuo bwana umeshakuwa mtu mzima, chuo ukifika bwana unaweza tu kawa na mchumba. Sio kitu kibaya. Hata mimi niliolewa nikiwa chuo mwaka wa 4. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini ni kitu kibaya kama hujajipanga kuanzia kichwani, kwenye imani yako mpaka kwenye mwili wako. Kwa nini unaingia kwenye hayo mahusiano? Unaingia kwenye hayo mahusiano na nani? Ili kije kizaliwe kitu gani? Katika mpango upi? Katika imani ipi? Hii mnaelewa vizuri? Tunaenda pamoja pamoja. Unaingia kwenye mahusiano na nani? Kwa nini? Katika mpango upi? Katika imani ipi? Ili kiwe nini? Ili uje kuwa nani? Ni maswali ya msingi sana yawe kujiuliza. Kinyume na hapo, kwa hapa chuo, mwaka wa kwanza utakuwa na mwingine, mwaka wa pili utakuwa na mwingine, mwaka wa tatu utakuwa na mwingine. Nyinyi mnasoma miaka mitatu eh? Sisi tulikuwa tunasoma minne. Miaka yote mitatu watu watakuchezea, watakuacha na makovu, utaondoka hapa una maumivu, utaona umekuwa wewe na maumivu mengine mengi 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 ambayo hukuyataka kwenye maisha yako. Na matokeo yake unaweza ukajikuta umemaliza ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi kabisa, ukapata vidonda vya kudumu. Kwa haya mahusiano ya kimapenzi ambayo tunadanganyana, sasa hivi anakutafuta bando la chuo, usiku mnabembelezana, anakuambia maneno mazuri, wala hakuambii maneno mazuri. Na kwa umri wenu nyinyi, hata vijana ambao wako kwenye umri wenu wako kwenye umri wa kujaribu jaribu. Yes, kashaambiwa kidume, kwa sababu yeye ni kidume, anatafuta mahali pa kwenda kufanyia mazoezi. Sasa wewe ndo unataka kufanyia mazoezi eh? Sauti inatosha? Nimesema hivi Nimesema hivi, sasa hivi hapa chuo nyinyi mlipo mko kwenye umri ambao mnalingana, si ndio eh? Si ndio? Ni mwaka wa kwanza wote au wengine wameshafika mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili. Kwa hiyo ni umri ambao hata hawa vijana wenzenu ambao mnalingana nao, wao ni umri wao wa kujaribu. Kwa hiyo yeye ameambiwa yeye ni kidume. Sasa ata approve vipi kwamba yeye ni kidume? Kwa anatafuta na mtu ambaye anatakiwa kufanya nini? Kumfanyia mazoezi ili apime ule wanaume wake. Afu akishajipima anaenda kumwambia nani? Juma, jana nilienda kwa Asha, mambo yake mazuri, nenda kajaribu. Juma anakuja tena anajaribu. Akitoka kujaribu anaenda kumwambia mwingine tena, yule yuko vizuri. Lakini wakati huo anajaribu, hapa hapa kati yenu ana mke wake atakayemuoa chuo kimefikisha, hamgusi hata siku hii. Sio, mmenielewa? Mmenielewa eh? Wakati anawachezea, anachezea wengine, yeye ana mke hapa hapa. Kwa hiyo akimaliza anasema mimi nitamuoa fulani kwa sababu wala hakuwa anachezewa chezewa alivyokuwa wapi chuo. Kwa anachukua pakeji yake inayomfaa anaenda kuioa, wewe amekuachia madonda ndugu, na si pengine na ugonjwa kabisa. Wote sisi tuna imani hapa, kuna Wakristo hapa kuna Waislamu, si ndio eh? Vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kabla hujaingia kwenye mahusiano, hakikisha kwanza unamuomba Mungu akusaidie upate mtu sahihi ambaye utaingia naye kwenye mahusiano kwa wakati sahihi. Sasa hivi hatufichi kwa sababu tunajua, tunawafundisha hata watoto wadogo sasa hivi, kwa sababu mambo sio mazuri. Mahusiano, wengi ambao mmekurupukia kwenye mahusiano mmeishia kwenye maumivu. Wazazi wenu huko waliko nyumbani, walezi wenu huko waliko nyumbani, wanategemea ukija chuo ni package ambayo ikirudi nyumbani ina manufaa. Umenielewa eh? Kwamba ukirudi nyumbani ni package ambayo ina manufaa. Sio lazima kwa kumsaidia yeye, Maana kuna wengine wanaweza wakamaliza na wakaanza kazi na wasimsaidie hata huyo mzazi. Lakini yeye mzazi akikuona wewe una uwezo wa kujitegemea, una uwezo wa kufanya maisha yako, yeye kwake ni shukrani tu kwamba at least sasa na wewe umefika level ambayo unaweza ukafanya kazi, ukajitegemea na ukafanya maisha. Kuna fursa nimeambiwa hapa, alikuwa anaelezea anasema kwenye Camfed huko kuna mafursa kama yote. Ili uyafikie hayo mafursa ni lazima ujitunze ukianzia hapa. Lazima uwe mzuri kuanzia hapa. Wenzio wakikwambia wewe ni mshamba kwa sababu hauna boyfriend, mwambie sawa tu, acha niitwe nini? Mshamba. Kuna wakati wanasema bora upoteze yote kwenye maisha lakini ujipate wewe. Sawa eh? Bora ufanye nini? Bora upoteze yote kwenye maisha lakini ujipate wewe. Kujipata wewe maana yake nini? Kujipata wewe maana yake kujifahamu kwamba wewe ni nani na unajitambua na unaishi katika misingi ya kwako. Kwa hiyo usiingie kwenye mahusiano kwa sababu umeona marafiki zako wana mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu kuna mtu amekuforce lazima uingie naye kwenye mahusiano. Lazima uwe makini kuangalia nani unayeingia naye kwenye mahusiano ili uje kutengeneza maisha yaliyo mazuri. Kila mtu Mungu amempangia mtu wake, lakini amempangia kwa wakati na amempangia kwa malengo maalum. Tuko sawa sawa? Kingine, kujiongezea uwezo wa kujiamini. Tunawapa elimu ya kujitambua ili muweze kujiamini. Binti akijiamini ana uwezo wa kusimamia malengo yake. Binti akijiamini, hata akija kaka hapa anakutongoza unamwangalia hivi usoni. Kwanza mpaka anatetemeka. Kwanza mpaka anakuogopa. Anasema huyu binti, lakini amefika hapa, amekutaka, umeanza. Mimi sitaki. Mimi na malengo yangu. Mimi nimekuja kusoma, mara umekata na jani chini, shoga yangu, umeliuma, umegeuka hivi, umekaa, nipe namba yako ya simu basi. Chukua tu lakini usinitafute. Lakini usinisumbue. Ndio hivyo mnasema eh? Si ndio hivyo mnavyosema eh? Si ndio eh? Akiondoka umempa namba, hata hajakutafuta umeanza kumtafuta wewe. Yani hata huko hajafika hata all 7, si all 7, si all 1, si Mabibo hostel, si mtu anakokaa. Hajafika umeanza kumtafuta wewe. Lakini anayejiamini kwanza akimfuata anamwangalia usoni, kaka unasemaje? Una shida gani? Ah, unanitaka mimi? Kunitaka mimi kuna utaratibu, una misingi ya kwako. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unajiamini, unakuwa una uwezo wa kujisimamia kwenye jambo lolote linalokuhusu. Una uwezo wa kujipangia ratiba yako inayokuhusu. Unaweza kwenda mahali ambako unatakiwa kwenda. Yaani huendi mahali ambako kila mtu amesema unatakiwa unaenda tu. Unaenda wewe kwa sababu wewe umeona hapo panapaswa nini kwenda. Utafanya kitu ambacho hiki natakiwa kukifanya. Ukiwa na uwezo wa kujiamini, una uwezo wa kufanya maamuzi mazuri. Kwa hiyo usiogope na wala usiwe na hofu. Kujiamini sio overconfidence. Yaani usiwe unajiamini mpaka ufike mahali hata uwezi kumsalimia mtu kwamba mimi najiamini. Yaani sasa najiamini. Hapana. Unajiamini katika kiwango ambacho wewe pia unakuwa pia msaada kwa wenzako na unawasaidia wengine kuwa na uwezo wa kujiamini. Ukiwa unajiamini unaweza hata kujieleza. Nikikuita hapa mbele nikikwambia hebu njoo ongea kitu fulani, dakika suri tu. Nimeuliza kujitambua ni nini, mkaa kila mtu anaogopa kusema. Kila mtu anaogopa kusema kwa sababu ya nini? Kujiamini. Anayejiamini yuko tayari kukosea. Yuko tayari kukosea ili afanye nini? Akosolewe. Kwa sababu unapokosea ukikosolewa husahau. Ni sawa na unapojibu swali darasani, si ndio? Umejibu swali darasani umekosea. Mwalimu akikusahihisha, maana yake kesho hutarudia tena yale makosa. Kwa hiyo hivyo vyote ni sehemu ya kufanya nini? Ya kujiamini. Kwa hiyo tunawasaidia muweze kujenga uwezo mzuri wa kufanya nini? Wa kujiamini. Lakini pia kufanya maamuzi sahihi, nimeshaizungumza. Mtu anayejiamini ni rahisi sana kufanya maamuzi sahihi. Hapeleki pelekwi tu. Mwenzako kaamka, leo una kipindi saa ngapi? Saa ngapi? Twende kwanza Kariakoo. Yaani Kariakoo ndo kuna issue, sio? Na wewe umefunga madaftari yako, huyo umeenda Kariakoo. Hapa tumetoka kwenye nyumba tofauti. Chuo tukikutana, tunaoga, tunavaa, tunaingia darasani. Lakini in reality tunapokwenda kulala, kila mtu akifumba macho hivi, akaanza kuzoom kule nyumbani alikotoka, akaanza kuzoom yale maisha ya kule nyumbani. Mwingine analia tu siku kucha, uongo. Anawaza ni namna gani akitoka hapa atakwenda kubadilisha maisha ya kule wapi nyumbani alikotoka, kwa sababu ni pagumu.
Ukitoka tena asubuhi mnajifariji kwa sababu mnakuwa mmekutana mko wengi. Kwa hiyo na wewe umo tu. Wakikwambia twende hiki umo, fanya hivi na wewe umo. Wewe acha kuvaa magauni, anza kuvaa pensi umo. Acha kunya umo. Lakini in reality kila mtu anajua nature ya familia yake aliyotoka. Hapa tumekuja kukutana kwa ajili ya kusoma. Tukitoka hapa kila mtu atarudi nyumbani kwake. Kuna atakaye kwenda kulala kitandani, kuna atakaye kwenda kulala chini, kuna atakayefika nyumbani wanatamani wakunyang'anya hata hicho kinguo chako ulichopata cha bumu wavae. Ukifika chuoni ukajisahau, manake umeharibu na wale wa kule nyuma. Wewe unapokuwa chuoni ujue kabisa kwamba mimi ni msingi imara wa kwenda kubadilisha maisha ya wapi? Ya nyumbani kwetu. Kama nyumbani kwetu kuna maisha magumu, mimi ndio tajiri wa kwanza. Hebu kama sema mimi ndio tajiri wa kwanza kwenye familia yangu, tena kwa kujiamini kabisa. Sema mimi ndiye tajiri wa kwanza wa familia yangu. Yaani mimi ndio nitakaye kwenda kubadilisha maisha ya familia yangu. Mimi ndio nitakwenda kufanya kitu ambacho familia yangu hawajawahi kufanya. Hatujawahi kuona watu ambao wako chini Mungu amewainua na ni wakubwa sana sasa hivi, wakiwaambia historia zao, unafikiri wamezipataje? Walifanya jitihada, walifanya bidii, waliweka mambo mengine pembeni, wakasema hili nalo linipite, likinipita nitakuja kulipata baadaye. Sawa? Hivi kwanza wewe unajisikiaje? Umesoma, umemaliza, umepata kazi, umenunua gari yako mwenyewe. Wewe unajisikiaje? Tamu eh? Umemaliza, umesoma, umepata kazi, umenunua kiwanja. Wewe unajisikiaje? Eh? Maisha, sijasema kwamba kuolewa ndio kitu kibaya, hapana, ni kitu kizuri, lakini maisha sio lazima uwe na mtu mwingine wa kukuback up. Yaani wewe mwenyewe una uwezo wa kujenga confidence yako na ukaweza kufanya maisha. Lakini ukisema maisha bila mwanaume stoboi, utaingia kwenye mahusiano hata ambayo sio sahihi, kwa sababu wewe unasema tu bila mwanaume maisha hayawezekaniki. Sauti inatosha jamani? Tunasikilizana vizuri wadogo zangu? Asante sana. Lakini tumesema pia tunawafundisha ili muweze kujilinda dhidi ya unyanyasaji. Hata mtu kukulazimisha wewe uingie kwenye mahusiano bila hiari yako, amekunyanyasa. Amekunyanyasa. Kwa hiyo ili wewe uweze kujilinda na kujisimamia, ni lazima kwanza ujitambue, uijue nafasi yako, uijue thamani yako. Wewe ni wa thamani sana kwenye hii dunia. Mungu kila mtu aliyemuumba hapa amempa thamani, ndio maana na wewe upo, na thamani siku zote huwa inalindwa. Yaani thamani ya mtu haiji tu, thamani ya mtu inatengenezwa. Umeshawahi kwenda mahali ukakuta mtu amekuja, mwingine amekuja hapa amepaki Prado, sikapaki Prado hapo eh? Mwingine amekuja hapa amekuja na bajaji. Afu la Prado anatembea tu, afu ameshuka kwenye bajaji, watu wamempokea kabisa na mizigo yake wanaenda naye. Kwa sababu gani? Tofauti yao ni nini? Mali, magari, majumba unaweza ukawa nayo lakini ukawa huna thamani. Na ukawa wewe lakini ukawa wewe mwenye thamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejitambua, umetambua nafasi yako, umejijenga na ukawa mtu ambaye jamii inakuhitaji. Kwa hiyo hata wewe ni lazima uwe mtu ambaye jamii inakuhitaji no matter what. Aidha una kitu au hauna kitu, lakini jamii inakuhitaji. Jamii inaona umuhimu wako. Yaani ni binti ambaye ukinyanyuka hapa, ukitoka kule nje, huku ndani sisi tunasema jamani, Mwajuma na arudi tu. Yaani Mwajuma akikosekana hapa kuna kitu fulani kinafanya nini? Kinapwaya. Lakini ukitoka na ukiondoka sema Mwajuma na aende. Aende tu, sio hata amefanya nini, hana hata faida yoyote. Maana yake ni kwamba wewe kama wewe bado hujajua nini thamani yako. Sawa eh? Tunaelewana vizuri watoto wazuri? Tuko pamoja kabisa eh? Aha, haya, asante. Kwa vitu vya msingi ambavyo au maeneo ambayo tunapaswa kujitambua, kwanza utambulisho wako, mimi ni nani nimesema, hakikisha umejifahamu wewe ni nani, unapenda nini, kipaji chako ni nini. Ukishajua wewe ni nani, ni rahisi sana kulinda kile ambacho, yani kujijua ni ramani. Kujua wewe ni nani tunasema ni dira inayokuongoza. Kwa hiyo ukishajua wewe unaenda kuelekea kuwa nani, maana utatembea katika mipaka ya kulinda kile ambacho wewe unakitamani. Thamani nimesema kwamba kila mtu ana thamani. Hakikisha unalinda thamani yako, hakikisha unaitunza thamani yako, kujiongezea vitu vya msingi, kuongeza maarifa, kuwa na marafiki sahihi, kusoma vitabu ambavyo vinakusaidia, Unapenda kitu fulani, soma, ongeza maarifa kwenye hicho kitu unachokipenda. Yaani kadri unavyojifunza ndivyo unavyozidi kuongeza thamani. Sawa eh? Lakini pia maadili, hakikisha una maadili mazuri, maadili ambayo yanakufanya kila mtu akikuona wewe anajiona yuko sehemu salama. Wewe usiwe sehemu ya watu hatarishi. Yaani wewe uwe sehemu ambayo kila mtu akikuona anaona kwamba yuko na mtu ambaye anamhitaji. Lakini pia kingine, malengo. Hicho cha malengo ndo muhimu kweli. Mtu ambaye hana malengo, hana direction. Yaani yeye yupo tu. Mtu ambaye ana malengo ndio ule unakuta amenyooka hivi. Kwa sababu anafuata nini? Malengo yake. Malengo yake ndio dira yake. Malengo yake ndio barabara yake. Malengo yake ndio njia yake. Na watu wa namna hii huwa hawachezewi. Huwa tunasema sio watu wa sport sport. Yaani huwezi kumgusa ovyo ovyo. Huwezi kumpata ovyo ovyo. Yaani yeye kwa sababu ana malengo, anaishi kulingana na malengo yake yanavyomtaka yeye aishi. Na malengo yako ndio yatakao kusababisha wewe uje kuwa binti bora, tena binti mwenye thamani sana. Wewe lengo lako ni nini kwenye maisha yako? Ili lile lengo ulifikie, unapaswa kuishi vipi? Uwe na mbinu zipi za kukufanya ufikie kule? Lakini ukiwa binti ambaye unaishi kiholela holela tu, hata hayo malengo unasema mimi nina malengo yangu mimi. Nyie msinione hivi, mimi nina malengo yangu. Malengo yangu kipindi saa 1 unaingia saa 4 una malengo shoga yangu. Malengo haya wapi? Mimi nina malengo yangu, unazurura tu huna mpango. Mimi nina malengo yangu, una marafiki mzigo. Tua, huwezi kupaa kama umebeba mizigo mingi. Ili upae uwe kama tai, mabawa yako yawe hivi. Ukiwatusha mizigo yale mabasi yanafanya hivi eh? Yanakuwa yameelemewa hivi eh? Si ndio eh? Lakini ili upae vizuri, hakikisha unabeba ambacho wewe una uwezo nacho, unabeba ambacho wewe una nafasi nacho. Sawa eh? Tuko pamoja? Haya, asanteni. Changamoto sasa za mabinti wa chuo. Changamoto zinazokutana nazo nyinyi mabinti wengi hapa chuoni. Cha kwanza ni msongo wa mawazo, stress. Yaani umebeba stress ambazo hazina kichwa, hazina miguu. Na mara nyingi stress tunazozibeba hizi ni kwa sababu ya mashinikizo tu ya watu wengine. Wewe unajua mimi kabisa ni wa moja, yani mimi ni wa moja. Unalazimisha uwe wa mbili. Utaacha kuwa na stress. Eti shoga? Utaacha kuwa na stress. Utakuwa na stress kwa sababu unalazimisha kuishi maisha ambayo siyo ya kwako. Ridhika ulipo, ridhika na kile ulichonacho, ridhika na uwezo wa wazazi wako, ridhika na uwezo wa kile ambacho wewe ndo, yani hiyo ndo nafasi yako. Pambana na shule, mengine utakuja kukutana nayo kwa baraka za Mwenyezi Mungu. So long as uko unafanya bidii, uko unapambana, kwa hiyo Mungu atakusaidia na utaweza kufanya nini? Kufanikiwa. Lakini shinikizo la mahusiano nimeshalizungumza sana. Mitandao ya kijamii. Wenzako wanaenda darasani wanamwangalia nani kwenye mtandao wako? Nani udaku gani huwa mnapenda kuuangalia? Hebu niambieni. Tunasaidiana. Kwa sema tu udaku gani mnapenda sana kuuangalia? Nini? Aha. Anasema yeye anapenda kumwangalia kiredio. Sio mbaya kumwangalia kwa sababu anakufurahisha, lakini mitandao hii ya kijamii tukiitumia katika mtazamo mbaya itatuharibia maisha yetu. Mtandaoni kila mtu tajiri, shoga yangu. Hata mimi ukinikuta mtandaoni nasema Rich Auntie, madam, hey, madam Rich Auntie. Unafikiri nikienda kwenye kile kibanda changu kule chini nitajiposti niko kwenye kile kibanda? Eti haka nitajiposti na mimi nikitaka napiga picha nzuri najiposti pale. Maisha unasema maisha si ndio haya? Na mtu kapewa gari nakwambia na mimi nitatafuta bwana nakwambia anipe gari. Mnashinda huko mitandaoni hamwangalii chochote cha kuwasaidia. Lakini hii mitandao ya kijamii imewasaidia wengine kupata kipato. Wanaoitumia vizuri imewasaidia sana. Instagram mnazo eh? Hata kwenye peji yangu ukiingia utajifunza. Mimi nafundisha kila siku. Ukiingia Instagram tuandika Violet underscore Konyani au andika Nyumba ni Mwanamke. Utakutana na mafundisho yangu kila siku kule. Ukiangalia watu walio ni follow, wewe chunguza tu afu utaona ni watu wa namna gani. Ukiangalia watu nilio follow mimi, wewe wachunguze ni watu wa namna gani, alafu wewe mwenyewe tu itatosha kuambia kwanza, madam, hii ni package ya namna gani. Sasa na wewe unataka tukuangalie kwenye mtandao wako, ni kufollow back, ni kuangalie kule unachokifanya kwenye mtandao wako. Nikitoka hapo kuna kitu nitajifunza hivi dada. Na TikTok sasa hivi ndo umetuma. Alafu unasema nikitoka chuo nataka nipate mchumba huu. Where? What? Toka asubuhi kwa anasema sasa huyu mama huyu nikija kumchukua huyu mama huyu hivi hapa kuna kulea watoto au kuna kufumbua fumbua na kufumba macho? Kwa hiyo hii mitandao ya kijamii mkiitumia vibaya mnaharibu maisha yenu yote. Muitumie hii mitandao ya kijamii kwa manufaa. Kama unaona kuna kitu hakikusaidii, ukiamka asubuhi ndio cha kwanza kukiona, kinakuongezea msongo wa mawazo, akitoe kuanzia leo. Kuna watu ambao wengi sana ambao ukiwafollow kwenye mtandao unajifunza vitu vya maana sana. Wapo watu wanafundisha kina Sadaka. Nani amemfollow Sadaka hapa bibi? Nani? Hata hamjui. Sadaka anafundisha malezi, anafundisha vitu vizuri sana kwenye peji yake. Joel Nanauka, mmemfollow? Waziri wa vijana. Mmemfollow eh? Watu wengi ambao watakusaidia hata kwa maisha ya chuo uishi vipi. Duka Huru, nani anamfahamu yule kijana anaitwa Duka Huru? Duka Huru anafundisha vitu vizuri ambavyo wewe ukitoka hapa chuo tayari umeshajitengenezea mfumo mzuri wa kwenda kufanya maisha yako huko, sio kukaa kuangalia watu ambao hawatufundishi maadili yaliyo mema, watatupoteza. Mitandao ni mizuri sana kama unaitumia kwa faida, lakini ni mibaya mno kama unaitumia vibaya. Sawa eh? Lakini kingine kinachowasumbua ni hofu ya kushindwa. Yaani wewe unaona nikitoka hapa mimi, yaani kwanza hata maisha ya chuo unaona yamekushinda. Yaani muda wote tu unaona mimi nimeshindwa. Hey, wenzangu huku chuo wanavaa vizuri, wenzangu wanapendeza, watu wanakula chips mayai kila siku. Shoga yangu, wewe unajua hiyo chips mayai mwenzako anakula haipata wapi? Mnajuana, mnaonana kule? Si mnaonana kule? Mnaona watu wanavotoka saa ngapi eh? Na wanavyorudi saa ngapi eh? Usimuone mtu anakula chips mayai kila siku kaifurahia chips mayai. Hiyo chips mayai sababu ina uchungu mkubwa mno ndani yake. Tu kwa sababu anataka kumfurahisha mtu aonekane na yeye ameweza. Kwa hiyo achana na kuhofia kwamba wewe umeshindwa au wewe utashindwa. Wewe kilichokuleta hapa ndio ushindi wako. Kilichokuleta hapa ndio nini? Ndio ushindi wako. Kipambanie hicho, ndio kitakachokufanya wewe ushinde. Kwa hiyo wala usiwe una hofu kwamba mimi maisha yashanishinda, mimi ndio nishashindwa. Yaani hapa nakwambia unawapigia simu mpaka huko ndugu zako unawatia hofu. Maisha ya chuo magumu sana, wenzetu wako hivi hivi, wana mawigi yako mpaka huko. Sio nini nini nini. Wewe angalia, be careful with your heart my dear. Ana mazuri yake, muwache na mazuri ya kwake. Wewe ni mshindi. Yaani kitu cha kwanza kwenye maisha yako, ukiamka tu asubuhi, nena maneno mazuri kuhusu wewe. Jiangalie kwenye kioo chako. Mi Violet, mi bwana ni mzuri bwana. Mi bwana na akili bwana. Mi bwana ana malengo yangu na malengo yangu nitayafikia. Mi bwana, yani sema maneno mazuri kuhusu wewe. Sema maneno ya ushindi kuhusu wewe kila siku. Kabla hujaenda darasani, unaamka, unamshukuru Mungu, unajisemea maneno mazuri, unaenda zako darasani. Siku nzima yako inakuwa njema. Kwa sababu vitu vizuri tunavyojinenea asubuhi ndio vinafanya siku yetu nzima iende kuwa njema. Lakini ukiamka tunaanza manunguniko, yani sina hichi, hawanipendi. Kuna watu kazi yao kulalamika tu eti. Yani yeye muda wote tu anatendewa makosa. Yani muda wote akifanya huyu mbaya, huyu kaninyima, huyu mtu. Yani wewe ule muda unaotumia kulalamika, kwanza unapoteza nguvu zako nyingi bila sababu, kwa sababu hakuna mtu anayemjali mtu. Hakuna mtu anayemjali mtu. Rafiki wa kweli mzuri mtamu mwenye raha ni Mwenyezi Mungu tu. Maana Mungu yeye hana shida na mtu. Mungu hana mapungufu. Lakini kama unaishi na binadamu, Binadamu ni wana mapungufu masaa 24. Mimi nimetoka kanisani, si ndo nimekuja hapa? Sababu nimeshatenda dhambi. Si mimi si ni binadamu mpaka kufika hapa. Lakini Mungu ni rafiki wa kweli. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu atakutengeneza wewe ukawa mtu wa tofauti sana. Ukawa mtu unayenena mambo mazuri, ukawa mtu unayejiombea mazuri, ukawa mtu unaoombea watu wengine mazuri, ukawa mtu ambaye una faida, ukawa mtu ambaye una impact. Nimesema unapopote unapokaa ukinyanyuka, hakikisha watu wanakukumbuka. Yaani wewe ikifika mahali hujaingia darasani wiki, afu hakuna aliyekuulizia, jiulize mara tatu tatu. Yaani si uko bwenini unaumwa, hujaingia darasani wiki nzima, hakuna hata anayeuliza fulani fulani hivi yuko wapi? Kuna shida. Lazima uanze kujitengenezea nafasi nzuri ambayo hata siku kimisi darasani, hata mwalimu akiingia anasema simuoni Asha leo. Kuna walimu wa hivyo eh? Kwa nini anasema hivyo? Yaani akiingia darasani, leo simuoni fulani. Leo simuoni fulani. Either anajibu sana maswali darasani, au ni mtu ambaye ana concentrate sana, au yani lazima ana kitu ambacho ni unique kinachomfanya mwalimu yeye akifika darasani atamani kumuona, tamani kuwa wewe. Yaani huyo mtu huyo tamani awe nani? Awe wewe. Hiyo ya kujitambua na mahusiano nimeshaizungumza sana. Jitambue kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Usiruhusu mtu akafafanulie thamani ya kwako. Weka mipaka, weka mipaka. Yaani sio kila mtu lazima aingie kwenye maisha yako. Jiwekee mipaka wewe mwenyewe. Ukishajiwekea mipaka, kila mtu anajua namna nzuri ya kudili na wewe, kwamba yule fulani yule fulani nikimwambia saa hizi tutoke, atakwambia mimi sasa hivi saa 3 usiku nishajiwekea mipaka, saa 3 usiku sifanye nini? Sitoki. Mimi sasa hivi nimekupigia simu saa ngapi sijakupata? Mimi simu zangu wa mwisho saa 2 usiku, ikifika saa 2 nimezima. Au ndo wale simu saa 6, saa 7, saa 8 ndo zinanoga noga zile. Eti usipojiwekea mipaka, kila mtu anaweza akaingia kwenye maisha yako muda wowote na akafanya chochote ambacho yeye anafanya nini, anakitaka. Lakini heshimu mwili wako, tushasema, lakini heshimu pia ndoto zako. Kile unachokiota kilichokufanya uje hapa chuo, hakikisha unakiheshimu na unakiwekea misingi ambayo ni mizuri. Sasa hapa nataka tujitafakari kwenye karatasi yako. Hebu andika. Chukua hiyo notebook yako. Wengine hata notebook hamna. Shoga yangu leo umeandika wapi toka asubuhi? Naona tuko na smartphone yako, hata notebook huna. Jana ukuwepo, ila leo upo. Wewe leo ukiwepo hauna pa kuandika. Ukitoka hapo utasema madam amefundisha nini? Unasikiliza tu bila kuandika. Sikuwa nimeandaa faida ya maandishi. Nilikuwa nimeandalia nini maana ya kuandika kitu chako. Ningekufundisha. Kuandika ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha, hata malengo yako. Make sure umeandika. Sawa? Hakikisha umeandika. Kuandika ni kuzuri. Sasa hili zoezi nataka tufanye wote kwa pamoja kwa haraka haraka. Cha kwanza, hebu andika nguvu zako 5 ambazo unaziamini. Yaani 5. Ziandike kabisa. Andika nguvu zako 5. Andika, nakuja kukagua. Jamani mimi mwalimu, niombe mimi mwalimu nakuja kuangalia huko. Andika nguvu zako 5 ambazo wewe unasema hizi mimi ndi nguvu zangu. Yaani mimi nina akili darasani, au mimi ninaweza kufanya kitu. Yaani vile unavyoviweza unaona kabisa kwamba hii ni nguvu yangu ambayo mimi inaniendesha. Hebu andika hizo nguvu zako 5. Umeshaandika? Za kwako, usichungulie kwa mtu. Nguvu, kila mtu ana nguvu zake, kila mtu ana uwezo wake. Najiamini, najipenda, nina akili, ninapenda ibada. Kupenda ibada naye ni nguvu. Sio wote wanapenda ibada. Kuna watu hawasali, kuna watu hawaswali, kuna watu hawaamini Mungu. Kama wewe una uwezo huo, maanake hiyo ni nguvu Mungu amekupa. Nina upendo, napenda wenzangu. Hiyo ni nguvu. Sio wote wana upendo, wengine ni wakatili. Wengine ni wadhurumati. Wewe kama una upendo andika, hiyo ndio nguvu ambayo unayo. Na uwezo wa kusimama mbele za watu ni nguvu, ni uwezo. Haya. Ya pili, andika udhaifu wako. Kila mtu hapa anajijua. Andika, mimi ni muongo, andika, huo ni udhaifu wako. Mimi ni mchoyo, andika, huo ni udhaifu wako. Mimi ni mchonganishi, andika, huo ni udhaifu wako.
Andika tu hapa, mimi niliweka walau point 3, kwa hiyo unaweza ukaongeza kulingana na namna ambavyo wewe umeona. Sawa eh? Haya, swali la tatu linasema andika ndoto yako kubwa. Yaani wewe ndoto yako kubwa ni kuja kuwa kitu gani kwenye maisha? Ndoto yako kubwa kabisa ni kuja kuwa kitu gani kwenye maisha? Andika. Sasa kitu gani kinachonizuia sasa? Yaani kitu gani kinachokufanya hayo madhaifu ulionayo sasa, hayo yanakuzuia wewe kuyabadilisha? Wewe unafikiri ni nini? Pengine ni hofu, pengine ni kuto kujiamini, pengine ni aina ya marafiki ambao uko nao. Andika. Pengine ni maisha ya changamoto za maisha ya kifamilia. Vyote vitu gani ambavyo wewe unaona hivi vinachangia sana kunifanya mimi nishinde kusogea mbele? Umeshaandika eh? Haya, sasa ukishaandika hapo hizo nguvu zako hizo, unapaswa kumshukuru Mungu sana. Sawa eh? Kuna watu hatujui kushukuru. Kuna watu kila siku tunalalamika, tunaona kama Mungu sio mwema. Lakini ukiandika hizo nguvu zako unaona namna ambavyo Mungu alivyo mwema eh? Mungu ni mwema sana. Lakini haya madhaifu, fanya mkakati wa kuhakikisha unayaacha na usiyapende. Yaani anza kuyafanyia kazi kuanzia sasa hivi. Ikiwezekana hata kesho chukua kikaratasi, vikaratasi au hata hiyo moja, andika mapungufu yako yote, afu yakunje kunje hivi, afu nenda kayatupe kwenye moto. Sema mimi ninayachoma moto haya madhaifu yangu, siyataki na sitaki kuyarudia tena. Sawa eh? Yeah, na vitu vinavyokuzuia ndoto yako unayojua, hakikisha ndoto yako unailinda, unaipenda, unaithamini, unaifanyia kazi kwa kujiheshimu, kujitunza. Lakini na vitu vinavyokuzuia hakikisha unaviacha, sawa eh? Unaviacha kabisa, alafu una uwezo wa kujiamini. Nishaiongea kaka, naomba tu nisaidie kuitoa, siwezi kurudia tena. Maamuzi ya kujitambua na maamuzi ya kitaaluma, na dada pia amezungumza hapa kwenye taaluma. Wewe unapenda masomo gani? Chagua masomo unayoyapenda. Chagua taaluma kwa kuzingatia uwezo wako, unachokiweza. Usichague kwa kufuata marafiki, usifuate mkumbo. Wewe nafsi yako inakutuma kufanya nini? Usifanye kwa sababu fulani amesema. Usisome kwa sababu fulani amesema. Wewe nafsi yako inataka nini, unapenda nini na nini unachokiweza. Tambua kipaji chako jamani. Kuna ajira na kuna kipaji, si ndio eh? Mimi si nimewambia mimi si ni mwalimu eh? Mimi ni mwalimu, mimi ni mjasiriamali, lakini mimi pia ni facilitator. Ni msemaji, naongea mbele za watu. Hiyo ndo karama yangu. Kwa hiyo nimekuwa mwalimu nafundisha darasani, lakini pia nina karama ya kuongea vizuri mbele za watu. Sio wote wanaweza, si ndio eh? Ni karama yangu. Kwa hiyo maana yake naishi karama yangu ukiacha kufundisha. Kwa hiyo wewe karama yako ni nini? Kwa hiyo karama yako ni muhimu pia kuijali, kuitunza. Na hapa chuo ndio sehemu sahihi kabisa ya kufanya maamuzi, kwa sababu ukitoka hapa unakwenda kuanza maisha. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua wewe kipaji chako ni nini. Alafu weka mipango yako ya miaka 5 inayokuja kuanzia leo. Yaani kuanzia leo, kuanzia mwaka huu mpaka miaka 5 ijayo, wewe unatamani kuwa kitu gani? Andika kwenye karatasi yako. Na ukiwa unaandika, hakikisha wewe unapitia, unajikumbusha. Kwa mfano leo umeandika, ina maana ukiandika mwaka kesho unaangalia mpango wangu, hii mipango yangu ipo. Ile ndio inayokukumbusha wewe kuwa mzuri. Ile ndio inayokukumbusha wewe kufanya kwa bidii. Ile ndio inayokukumbusha wewe usilale. Kwamba mimi niliweka hii mipango ili itimie ni lazima nijizatiti katika kuishi na katika kuifanya nini? Kuitekeleza mipango yangu. Sawa eh? Kingine sifa za msichana ambaye anajitambua, nilishasema ni kama nazirudia, ana msimamo, anajiheshimu, anayo malengo yake, hategemei kuthibitishwa na watu. Sio lazima watu wakwambie kwamba wewe unajitambua. Tabia zako tu zenyewe zinajionyesha kwamba wewe ni binti mzuri, binti ambaye unajitambua lakini anajiamini. Tushavizungumza. Nguvu ya kusema neno hapana. Nishaizungumza pia na yenyewe kama nairudia, kujua lini useme hapana, kulinda muda wako, kulinda mwili wako, kulinda ndoto zako. Sio kila mahali wewe una ndio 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 ndio. Kwa hiyo tujifunze kusema hapana pale panapobidi kusema hapana. Sawa eh? Ukijifunza kusema hapana utajua namna nzuri hata ya kutumia muda wako. Sawa? Jiwekee mipango binafsi ya maisha. Andika nitafanya nini ili kujijenga kwa mwaka huu. Ndo kama hivi wamewawezesha.
Moja kati ya vitu ambavyo vinafanya wewe ujijenge, nadhani ni hii semina iliyowekwa hapa. Hii semina imewekwa hapa ili kusaidia wewe kufanya nini? Kujijenga. Kwa mbinu mojawapo ya kukufanya wewe ujijenge ni kuongeza nini? Maarifa, kupenda kujifunza. Nimesema mwe mnasoma vitu vizuri ambavyo vitawasaidia nyie kuwa wazuri. Nitabadilisha nini? Wewe unataka kubadilisha nini? Yaani kuanzia leo, kwamba mimi kwenye maisha yangu kuanzia leo, yani madam alivyoongea, nikitoka hapa hiki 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 sikitaki. Weka kwenye maandishi. Maandishi ni kitu kinachokuguide. Nitawauliza na mimi nataka mnachoongea, afu mje muongee hapa mbele. Sawa warembo wangu? Tuna share. Sisi tulikuwa tuna share. Yeye mnashoshare mtakuja kushare hapa. Ngoja nimalizie, nitakuja kutuambia. Lakini pia nitakuwa nani baada ya miaka hiyo 5. Haya, lakini sasa namalizia kwa kusema kwamba wewe ni wa thamani, usijidharau. Ndoto zako ni halali kabisa. Kujitambua ni mwanzo wa mafanikio. Asanteni sana, naomba maswali sasa tupate kujadiliana vizuri. Inawezekana nilichokisema wewe ulikuwa ukihitaji. Sasa kile unachokihitaji wewe niulize hapa. Tuulizane maswali, nitajibu maswali, nitakusaidia, usihofu. Swali lolote uliza. Mimi ni mama, wewe ni binti, nina uwezo wa kukusaidia popote. Sawa eh? Haya, nakaribisha maswali. Mnahema, hakuna maswali? He? Nimefundisha vizuri sana. Sasa ndio uniulize sasa. Mmenielewa? Mtaenda kuyafanyia kazi niliyowaambia? Nikija mwaka kesho nitawakuta mko vizuri. Nitawakuta wenye hijabu mmevaa hijabu zenu. Are you sure? Nitawakuta mnavaa suruali, mmevaa suruali, mjavaa vimini. Nitawakuta hamna makope mpaka yananing'inia huku, makope yanacheza cheza hivi. Kweli? Ne? Sawa. Basi kama hakuna maswali, mimi ni washukuru sana. Mungu anawapenda na mimi ninawapenda na ninawaombea mje kuwa mabinti wazuri. Mna changamoto yoyote, mnanihitaji siku nyingine, madamu yuko pale, mtamwambia madamu aje, na sio lazima kujitambua. Nafundisha vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo siku nyingine nikipata nafasi tena ya kuwafundisha kitu kingine, nitaendelea kuwafundisha. Hakikisha unakuwa binti mzuri, hakikisha unakuwa binti yule ambaye kila mtu akimuona anatamani kuwa naye. Hakikisha unakuwa mtu ambaye kila mtu akiwa na wewe anajiona yuko salama kabisa. Asanteni sana. Namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu sasa unanipigia kila saa. Namba yangu ya simu kama una changamoto yoyote unanitafuta 0758 59 32 20. Kwenye mitandao ya kijamii najulikana kama Instagram nimesema Violet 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 underscore underscore Konyani underscore mwijui kale kamstari ka chini hivi kale Konyani, K sio Ngonyani, Konyani. Au ukiandika nyumba ni mwanamke, ukiingia utaniona pale. Facebook Violet Konyani hivyo hivyo kama jina langu. Lakini tuna page yetu nyingine inaitwa ya Instagram inaitwa Women Power for Development. Ile ni official page ambayo inafanya tu kazi zetu za taasisi. Kwa hiyo karibuni sana. Nina group ya WhatsApp ambayo natoa mafunzo, lakini ile ni ya wakina mama. Mabinti waliopo ni wakubwa wakubwa kidogo. Tukiwa tuna program ya mabinti, kama tuna group ya mabinti basi nitamwambia madam pale ambao mko mna WhatsApp mtaingia kwenye madarasa yetu ya mabinti. Nilikuwa nakifanya madarasa ya mabinti lakini nikasimama kidogo. Sasa hivi niko tuna wakina mama na wanawake. Sawa eh? Asanteni kwa kunisikiliza.